Hapa Mama Njerekera kama Futui na presida anga rais wa Continental, nitatoa kingamuzi cha Continental. Makofi kwangu.
Chenye dishi.
Chenye dishi. Tuna aina mbili ya vingamuzi, tuna dishi ya kingamuzi ambacho hakina dishi na ambacho kina dishi. Sasa tunatoa zawadi ya kingamuzi chenye dishi. Wapi Mranda? Mranda upo? Mzae Mwesi Hoteli. DJ Kultura.
Watende. Safi kabisa. Wametoa.
Nilikuwa nataka nitaka nimsikie huyu Muhaya mbahili dunia nzima atatoa ngapi? Anatoa kingamuzi. Sawa, nitakuwa naangalia futuri. Lakini mimi sasa mambo kutembea tembea na hela haya, unaweza ukasema labda waweke nani, na mimi nikasema aha, sawa. Ila niko kwenye hotelini pale, tukitoka hapa kuna raki pale kwenye hotelini pale, au usinifanye laki kingamuzi ni la shilingi ngapi? Kingamuzi 100,000 na 200,000. 200,000. Niko hotelini pale, alafu mtu ataingia pale 200,000.
Asante. Makofi mengi mengi. Kabisa, harusi ya mjambo wapi? Yani nini? Tunafanya nini? Harusi ya mjambo. Tengua kauli. Jamani, atengua kauli nini? Harusi ya mjambo.
Jamani, nina furaha tu, sijui nifanyeje. Baba yangu Guga kwa kweli, kwanza niwasimamishe kaka zake na Guga, wote ni baba zangu. Kwa kweli nimechanganyikiwa sana, furaha nilionayo basi mpaka inanichanganya, nianzie na wapi? Kaka zake na Guga wasimame wote.
Kaka zake na Guga ndio.
Ona ni zito sana, alipewa jina la babangu mzazi, mimi ni binamu yangu. Kwa kweli namzawadia shilingi 20,000.
Safi. Studio, asante sana studio. Nimesikia umesema makaka waje wafanye nini hapo mbele?
Nilikuwa nawatambulisha kaka zake ni baba zangu wote, wasije wakasikia mimi natangaza wakajisikia vibaya.
Sawa, basi baada ya hao ninakwenda kuwaleta basi wafanyabiashara wote Bariadi. Wafanyabiashara wa nyanya, duka kubwa, wakiongozwa na mzee Madimilo. Madimilo yupo hayupo? Hamka ndani yake na wengineo wafanyabiashara. Unauza nyanya, vitunguu, machungwa, unauza nini? Wote karibuni sana. Piga tochi kwenda angalia wafanyabiashara. Bebe kwa ingie zeba ha. Zebe sogea kwanza. Fanya biashara namna gani umeniangusha? Tausi sogea. Nani mwingine abakia mfanya biashara? Wamulike wafanya biashara kwa Bariadi.
Hata Sheli ni wafanyabiashara, kwa sababu
Watu wa sheli mmetoa bukubuku.
hawezi kukaa kwa
Watu wa sheli mmetoa bukubuku, njoni bana. Haya, basi nianze na nyinyi kwanza, karibuni. Mr. Bahame, hebu ongoza kwanza, wewe ni kamanda wangu. Wewe mtoto wa Semule wewe. Happiness Semule, sogea basi dadangu, mjomba wangu nakupenda kweli. Karibu. Ya
pesa mingi sijaiona. Nimeongea naye saa hizi tu na kaniandikia message kwamba katuma mzigo mkubwa.
Mama Zungu unasemaje kwa kauli?
Mashaka mimi ni mdogo wangu, kaniambia Mrs. yuko hapa na hii harusi ni ya mdogo wake, anaitwa Mama Zungu. Kwa ni vyema na yeye akajiunga na sisi, kwa sababu Mashaka sisi tunamjua ni mfanyabiashara mkubwa sana, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa M-Pesa wilaya ya Bariadi.
Sogea Mama Zungu. Asante sana. Haya, tuanze na mheshimiwa.
Na mimi kwa niaba ya Kaliua Stationery Ninaomba nitoe shilingi 30,000
30. Makofi mengi mengi sana kwake Mheshimiwa Kaliwa. Asante sana studio, hapa ni wacha maliza.
kwa sababu mara ya kwanza niliitwa kama mheshimiwa, na kweli mimi ni mheshimiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya Bariadi, Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. 30. Mheshimiwa Ngolo, diwani mtarajiwa kata ya Bariadi kule kwa Lubambe kule, mjua zamani zamani kule kwetu kwetu kule. Kaliwa. Sala. Karibu sana.
Mimi natoa shilingi 20,000.
20,000, asante. Barikiwe sana. Vigae jamani, kuanzia kesho vigae changeni kwa mama huyu ametoa. Jamani, ile gari T 200 na ngapi ile toeni. Kuna mtu anakwenda mbali. Ile gari 226.
Kwa niaba ya Tizla Shop natoa shilingi 20,000.
Ongeza 10 wewe, umependeza ngoja kwanza. Ongeza 10. Ile mati zile. Jamani, ongeza siongeze Tizla. Ongeza 10 Tizla. Eti Guga aongeze. Guga, kauli yako nahitaji.
Aongeze.
Tena. Kwake dada yangu huyo. Mama Mayunga, sogea. Jumamosi una kazi kubwa sana wewe. Jamani, mbarikiwe sana. Mnapotoa Mungu atabariki tu. Mama Mayunga, nani msemaji? Wewe au mzee? Mama. Hapa ni 50-50. Mlisema kwenye katiba. 50 kwa 50. Akisema huyu wewe kazi moja.
Mimi mwasibu aongee baba.
Bado ya mzee. 50 kwa 50, imana ni 60. Twende. Jumamosi unapewa nyingi. Shida gani wewe? Twende muziki studio. Studio. Pole pole studio.
Mzee natoa 5,000.
Wewe namba wewe toa 5,000 yako hapa. Yaani mwanamke atoe shilingi 30,000 wewe 5. Wala utoe hata mbao utakuelewa, hata mbao 5. Twende.
Kesho aingie mbao mbili, 2 kwa 4 na 5,000 juu.
Haje.
Lakini sasa hivi natoa tena kama mfanyabiashara, natoa 10,000 kwa Guga.
Asante sana, 10 kwa Guga. Unatambua sana uwepo wako mkoa. Unasemaje rafiki yangu? Mzee wa pikipiki wewe. Asante Ruben, ubarikiwe.
Na mimi natoa shilingi 10,000.
10,000. Haya, mama Zungu. Mama mtandao. Huyo mama ndio alianzisha simu Bariadi na mume wake. Simu ya kwanza kutumia mimi nitumia C25. Karibu. Twende maliza. Zebe, wewe chenge zebe. Zebe usichenge, karibu.
Mimi natoa 50,000.
50,000. Asante sana. Sogea Zebe.
Jamani, mimi nimekuja kuja tu, lakini nataka nije kwenye ualimu. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu.
Ngoja kwanza.
Ana stationary.
Jamani, atoe asitoe huyu jamaa. Maliza kabisa kwenye walimu baadaye.
Kidogo.
Muziki kidogo. Studio pole pole kwanza, pole pole kwanza.
10,000 kwa Guga. Kelele.
Nyingi sana. 10,000. Lete pesa ni wallet. Asante. Twende. Safi kabisa. Twende. Twende. Iko vizuri sana.
Mwanaume twende. Yesu umetukana leo. Kwa kaburi. Weka twende zawadi.
Kutoka kwa upande wa mama yake.
Karibu zawadi.
Mimi natoa na zawadi. Au wote tunatoa zawadi. Tuko wote. Analala GK, mimi naongezea kesho aendelee kulala GK 35,000.
Safi kabisa. Rusha hiyo. Anayefuata nipe pesa. Tena wallet. Watu wa mgodi mjiandae. Wewe nipe nawe zawadi. Eh? Haya, anayefuata tayari. Safi kabisa. Hebu na mimi MC wako kwa mwaka jana nipe na shilingi 5,000 basi. Ngoja basi ndaki. Nilikuwa MC wako pale Malita. Na mimi nigie 5,000 basi ya soda asubuhi kesho. Jamani, nigea siligei. 10,000 imelamba. Asante sana studio, ngoja sema ndaki kwanza.
Harusi safi. Napenda nitumie jina la kuwa mimi ni shemeji.
Shemeji. Karibu shemeji.
Ningependa sana nitambulike hivyo. Wakati mimi naoa, jamaa walipata wakati mgumu. Dada yetu anaenda, sikujua kumbe naoa leo. Nimeshangaa, lakini nimefanya nguvu.
Safi kabisa.
Saa 12 jioni nilikuwa Dar es Salaam na Mwanza. Mke wangu mpendwa, nayempenda sana, akaniambia Guga ana ndoa leo Bariadi.
Mpe wao kwanza. Mwa. Safi. Ya.
Nikajitoa maisha kutoka Mwanza saa 12 nifike Bariadi kwenye harusi ya Bwana Guga.
Karibu sana.
Wakati nikioa kwao alikuwa bado kijana. Sasa namkaribisha kwenye maisha ya ndoa.
Safi.
Bwana Guga, maisha ya ndoa ni magumu, maisha ya ndoa yana changamoto, karibu ikabili, lakini maisha yanaendelea.
Safi kabisa. Asante sana ndani studio, basi mpeleke pole pole. Asante sana studio. Basi hii ni zamu ya mwingine. Dada Lembe Saudia Kongo mara moja alikuwa na kazi kubwa sana. Basi tumtuze Dada Lembe jamani. Wangapi wanasema tumtuze Lembe usiku wa leo? Sogea Lembe nikwambie jambo. Baada ya Lembe basi itakuja nizamu ya wanakamati wa kiti.
Hata mimi najua.
Kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho. Sasa yeyote mwenye zawadi karibuni tupe zawadi. Huyo ni mama bana. Karibu sana. Yoyote ile karibu. Yoyote ile karibu. Mazungu. Dada yetu jamani. Tumekula kila mstari. Weka zawadi twende. Weka zawadi twende. Weka twende. Weka zawadi ya mama jamani. Shangazi amefanya kazi kubwa sana. Ngoja kwanza. Sogea. Leta zawadi ya mama kwanza. Tumalize. Toa tu. Hakuna shida. Hakuna shida. Sogea kwanza tumalize malize. Leta zawadi kwanza.
Kweli unayo? Twende rusha tumlete Bwana Guga. Yaani lazima umpe Lilembe zawadi wewe. Kapika sana wali umama, hamna. Twende studio mlete. Wanakamati mjiandae. Patie zawadi. Asante sana. Wapi mama? Nani watu pole pole.
Tunasema kwamba wameletwa ng'ombe kwa Inuka. Jamani, hao ni shemeji zangu, unaona wanavyopendeza. Basi nikuombe, umeona ndugu zako, unaonaje hao wenzako wako vizuri? Haya, asante sana, naomba urudi. Basi nina kitu kidogo sana, nimeamua kwamba nirudi sasa, ila naomba nirudi sina kweli.
Tarudi Muguru.
Kila nikitaka kung'ang'ana, nafsi inanishtaki kwamba inabidi nitoe haka hela. Basi niombe tu sasa MC, angalau nikatoe basi akahela katamsaidia ndugu yangu hata vocha.
Choma kisu.
Asante sana.
Msafiri. Nimewaita muda mrefu sana. Mlikuwa wapi? Asante sana. Haya.
Sita.
Hebu ngoja kwanza. Hebu huyo mke wako kwanza. Hebu mpe wao. Yeye naye. Haya.
Ndio nilikuwa rafiki yangu Maki hapa. Zawadi yako kwa sababu umeitwa mara mbili, ulikuwa hiyo ni shilingi ngapi?
Hii ni 30 moja.
Naomba uongeze shilingi 10,000.
10,000.
Una machache labda ya kuongea.
Hana, amesema hana ya kuongea. Yako sasa.
Toa na wewe. Mimi binafsi natoa shilingi 50,000.
1, 2, 3, 4, 5. Safi kabisa. Mwa.
Pastoro, kamati ya vinywaji.
Kaliwa Bahame, usafirishaji.
Mayunga Daniel, usafirishaji.
Sofia Tibia,
Wewe cheo. Wewe cheo.
Mwasibu.
Zebedayo Kingi, mwenyekiti wa kamati.
Ndio maana ma MC tunapewa hela za zawadi nyingi, za MC nyingi. Mike ni kazi. Chezea Mike, twende zebe.
Zebedayo Kingi, mwenyekiti wa kamati ya usafirishaji. Umeichekije gari ya bwana harusi?
Iko vizuri. Hii.
Maria Daudi Mkune, kamati ya chakula. Nafikiri mmeshiba, mmeridhika.
Tumeshiba sana.
Naitwa Beta Julius, katibu wa sherehe hii. Karibuni sana na nimefurahi.
Safi.
Naitwa Jilembe Matibia, kamati ya chakula. Mmeshiba mpaka tumebakiza chakula.
Shika mic baba.
Ya usafirishaji. Asante sana.
Safi. Safi.
Mrs. Nkune, kamati ya chakula.
Safi, mtu anayefuata.
Emmanuel Marija, kamati ya ulinzi.
Tulikuwa.
Tulieni, msikurupuke. Mlinzi, security, jeje security. Kama kuna mtu ameibiwa simu anidai.
Asante.
Niko pamoja nanyi.
Twende anayefuata.
Happiness SS Magembe, mlinzi.
Safi.
Pasco Inuka usafiri.
Basi mimi nimesema nani siku nyingine nilikuwa mwenyekiti wa kamati hii. Jamani, kamati bomba sio bomba. Lakini pia ndiye nilikuwa MC wa leo na pia ndiye nilikuwa mpambaji wa leo. Tunakwenda basi kutoa zawadi ya kamati kwa maharusi wetu usiku wa leo. Bwana harusi, kwanza hongera sana kwa kumpata binti mzuri Neema. Sisi kama kamati tunasema Bwana tu awatangulie, na maisha bila uvumilivu hakuna kitu cha msingi, vumilieni. Basi nimpatie microphone hii Katibu Sole, mhasibu wa kamati, aweze kutangaza kiwango cha kamati kinachotoka usiku wa leo. Karibu sana.
Asante sana. Kiwango cha pesa ni 800,000 tunatoa ya kamati.
800,000 pesa taslimu usiku wa leo. Lete studio anapohesabu zile pesa. Studio ngoja kwanza. Wanakamati mnapenda nyimbo gani? Hebu tupigie twist. Twist au nyimbo gani wanakamati? Jipange kwenye migongo basi. Studio ngoja. Studio ngoja, studio. Wanakamati nyimbo gani? Bongo Flava eti. Sebene. Wanapenda sebene. Twende. 100,000. Weka sebene baba, kali kabisa. Kaliwa anapenda masebene huyu. Nitakutembelea nyumbani kwako nione masebene yakoje. Sio wanakamati. Studio ngoja. Wanakamati asiyecheza ameazima nguo. Cheza twende studio rusha. Asante sana studio. Wanakamati tumetoa pesa taslimu shilingi 800,000. Makofi mengi mengi sana kwenu. Mapambo mazuri, chakula kizuri, vinywaji pamoja na siku ya Jumanne hapa hapa MS. Jamani, kamati sawa eh? Kamati basi mimi nitaongoza, tumshike mkono Guga tuki twende. Asante sana wanakamati usiku leo. Asante sana studio. Asante sana studio. Basi maruhusu kaeni tupate picha mbili tatu na wazazi wetu. Chukua picha. Tayari. Tayari. Basi niombe kaka zake, dada zake, mashemeji wote pamoja na ndugu pande wa bwana harusi, karibuni kwa picha moja ya kumbukumbu. Karibuni makaka, madada kwa picha nzuri kabisa. Malizia na mabrighters wangu, ndugu zangu Mose katika. Chukua picha kabisa ya kumbukumbu.
Huo wewe tuweze kufungua muziki. Huku mnatabasamu ndugu zake. Mose kaseka. Tayari, asanteni. Basi mwisho namalizia na mabreakers wangu. Mabreakers sogea. Sawa. Mabreakers. Mabreakers. Wale wapandezi. Wapandezi wangu sogea. Sogea mabreakers vizuri. Wengine wameingia mitini eti. Safi. Na wewe geuka hivi baba. Safi. Kwa picha. Guga inua kichwa kidogo vizuri. Tayari. Mashangazi sogea kwa picha. Mashangazi mama mdogo mama mkubwa. Sogea kwa picha. Wanakamati, tutavunja kamati Jumanne saa 1 hapa Imwesi. Usipokuja inakula kwako baba. Hakuna cha message. Ukisikia tangazo lolote hili mwambie mwenzako. Jumanne saa 1 hapa hapa Imwesi. Mwisho nakula mimi ya katibu. Watu waseremuke mpaka wachoke wao wenyewe. Maliza maliza picha hiyo.
Angalia mbele.
Changamkeni.
Tayari.
Maliza maliza. Pacha ni ngoja kwanza. Leta miwani hiyo wewe. Hebu na vaa miwani.
Ni safari ndefu ya maisha na mapenzi ya mke ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati.
Basi karibuni sana tuwasaidie. Karibuni tucheze muziki.
Kila siku maisha nilikuwa na ndoto ya kupata maisha.
Karibuni wote. Karibuni, karibuni tucheze muziki.
Nimekuchagua wewe uwe wangu wa maisha, wa kufa na kusemayo yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana, sijali mengi maneno wasemayo.
My money they work for you.
Nyinyi vijana.
Maisha yangu mi nimeshafanya vingi na kukutana na wengi kama warembo na nimeshakuwa na wengi, la sio siri umewazidi uzuri sio sura.
Kufunga na kuomba, hebu tujiunge pamoja, twende. Haleluya.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Ni mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye
Mungu wetu mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Wanipa mema, wewe ni mwenye nguvu, Baba wa milele yote.
Mungu wetu mwenye
Mungu wetu mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Nguvu zako za shangaza dunia, uliumba mbingu pasipo nguzo, hewa ni Baba.
Mungu wetu mwenye
Wewe ni mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Oh, uko mwema Bwana, matendo yako ni ajabu sana. Neema yako, fadhili zako pia, asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Neema yako, fadhili zako, asubuhi ni mpya tena,
Neema yako Oh, dadi wangu
niamkapo.
Nikikosewa na maisha, wanipa tumaini ya kupata maisha Baba. Wajaponicheka majirani wangu, wewe ni kwa upande wangu. Uhimidiwe Yawe.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena,
Yako Baba, zanifariji moyo
niamkapo.
Wanipa tumaini la maisha Baba yangu, oh duniani natembea nawe Baba yangu, hujaniacha mimi, oh Baba.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi tena,
Neema yako neema yako ni mpya tena kila siku
niamkapo.
Wanipa tumaini la maisha Baba yangu, oh duniani natembea nawe Baba yangu, hujaniacha mimi, oh Baba.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi tena,
Neema yako neema yako ni mpya tena kila siku
niamkapo.
Kulala kuamka ni kwa neema yake Mungu. Ndugu yangu, ulimupa Mungu nini wewe kusudi uwe jinsi ulivyo? Usijivune bure, ni neema yake Baba.
Neema yako, fadhili zako asubuhi mpya tena,
No, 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 neema yako Baba yangu Oh, Yesu ni mpya Baba,
niamkapo.
Yes. Nani kama wewe Bwana? Sina mwingine kukuliko wewe, mfalme wa dunia ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe Baba. Oh Yesu Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe Ebeneza
Baba
Daddy, oh, yo, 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 Baba, yeah. Oh, rafiki yangu, I love you, I love you, I love you, Baba, yo. Baba, uinuliwe Baba, hey, yo, yo. Maneno yako yafungua watu, yafungua watu, yafungua watu Baba. No, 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 tukuzwe yo, yo, yo. Oh, sitasahau ulikonitoa, umenitoa mbali, umenitoa mbali Baba.
Wape bana nyimbo vipi? DJ warushe. Studio studio. Asante.
Kuchezewa mume wangu nasema sitaki,
Karibuni sana. Milembe moja. Yuko vizuri. Twende. Twende wazazi. Twende. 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 Cheza muziki. Cheza muziki. Kameramani. Kameramani. Cheka nasimama nyuma. Piga picha hiyo na wazazi wa pande zote mbili. Huko mkitabasamu wazazi eh? Mr. Mayombi faster. Tayari eh? Studio. Sunday studio. Basi wazazi upande wa bibi harusi, nyinyi mtakaa kushoto kwangu pale. Sawa, karibuni sana. Wazazi upande wa harusi, mko wengi na wakina Sapa mtakaa kule. Basi studio wasambaze wapeleke twende. Wazazi pale upande wa bibi karibuni pale. Twende. Twende baba. Asante baba. Karibuni sana wazazi. Karibuni sana. Pale wanakaa watu 10. Karibuni sana wazazi. Studio wapeleke. Hapo wanakaa watu 10. Karibuni sana. Muda kuwaleta mabletazi wangu wakija wakiwa wawili, kwa maana ya kwamba ni mwanamume pamoja na mwanamke mmoja. Hao ni madada pamoja na vijana wazuri kabisa na wamejiandaa kwa muda mrefu. Basi studio mletee kwanza hao vijana wa kwanza wanakuja. Sogea twende. Asante sana studio. Wale watu wa kwanza wako wapi? Sogea ndani, mko mbali sana kule. Safi, inapendeza Stella. Twende studio. Hao ni watu wa kwanza, kundi la kwanza, twende. Sogea twende. Ongeza hatua. Ongeza hatua. Ongeza hatua. Sogea twende. Ongeza hatua kidogo. Safi kabisa Stella. Huko vizuri, sogea twende. Hao ni mamlaka wetu. Wow, sogea taratibu kabisa. Vigelegele kwao bana mamlaka wangu. Safi sana Stella. Huko vizuri sana Stella. Twende. Sogea twende. Twende. Toto gati. Ah, nimekubali leo. Safi kabisa. Sogea. Twende. Ongeza hatua kidogo. Ah, Stella. Sogea twende. Twende. Chezea Grace wewe. Piga gari kwake Grace bana usiku leo. Twende. Twende. Ah, wewe Grace wewe. Ukiweza simama ucheze, ukiweza simama Ukiweza unasimama, ukiweza unasimama unacheza. Mwenyewe twende. Walete. Uza, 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 uza glesi, uza. Uza, uza glesi, uza. Nimesema ukiweza wewe. Twende. Safi kabisa. Sante, utamkata kiuno glesi. Ninakwenda basi kwenda kundi jingine la mwisho, kundi la nne. Hilo ni kundi la mwisho usiku wa leo. Halafu tunakwenda kumfuata yule kimwana pamoja na jamaa. Anakuja mtu mwisho, ni kundi la mwisho eh? Bado mawili. Ase leo ni burudani mwanzo mwisho. Studio basi twende walete. Tembea twende kundi jingine. Hawa ni mabratazi wetu vijana wa mjini. Ukiweza simama ucheze. Vigelegele vingi sana kwao. Asiyepiga usiku wa leo na imani kabisa hatapata chakula kabisa. Tunakwenda basi kumfuata yule jamaa, si mwingine ni Mr. Guga pamoja na Mama Guga. Na usiku wa leo basi unakuja kama Mr. and Mrs. Basi mabratazi wangu tunakwenda basi kumfuata jamaa, si ndio eh? Sio ndio warudishe mabratazi wakamlete jamaa. Jamani, sherehe bomba sio bomba. Wa burudani. Nakwenda basi kuwaleta Mr. and Mrs. Guga usiku wa leo. Guga amevaa vizuri kabisa kapendeza. Jamani, chezea kuoa. Kuoa ni la utamuona. Studio mbele ya kwa neema kwa Yesu ni kwa neema tenga. Wakike tembea mshenga.
Usiku huu ni usiku mnene bwana. Uko vizuri. Asante sana jamani, sherehe bomba sio bomba. Mkwene Mr. Guga, umependeza sana kuliko wanaume wote ndani ya mkoa wa Simiyu. Jamani, niseme nisiseme? Akaenda Dar es Salaam hajampata jamani binti wa kuoa, lakini cha ajabu akatembea katika mkoa wa Simiyu, katika wilaya ya Bariadi, akamkuta binti mzuri kabisa, binti mrefu mwembamba, sio mnene sana jamani, unene wa nini? Basi bwana harusi wangu pamoja na bibi harusi wangu, naomba kwanza muweze kugeukiana nyinyi kwa nyinyi. Mgeukie mume wako, lakini pia mgeukie mke wako. Mr. Guga, hiyo fimbo weka pembeni kwanza, inaonekana wewe ni mzee wa bakora sana. Basi kwa kuonyesha upendo usiku wa leo, hebu mkumbatie mke kumwambia wao mama, twende piga kwao. Safi kabisa, safi. Chezea Guga. Guga anafanana na mwanamuziki mmoja wa Marekani, Mr. Kanye West. Unasemaje? Karibu.
Asante sana MC. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Piga vigelegele vingi tuone wao usiku jamani. Wavimba macho wanaugua waugui jamani. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni heshima yangu basi masaa haya nipende kuwakaribisha katika ukumbi wetu mzuri wa MS Complex House. Nipende tu kusema kweli sherehe yetu iko nzuri. Tumekamilika kila sehemu, vinywaji vya kumwaga kabisa, chakula ndio usiseme. Basi mimi nipende kusema Mr. and Mrs. Guga Inuka na washenga wenu na mabrighters wenu, karibuni sana usiku wa leo katika ukumbi wetu wa MS Complex House. Jisikieni amani, tunawapenda sana. Nipende kusema wageni wetu kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, Kahama, kutoka Luguru wakiongozwa na Babu Inuka. Mpo jamani? Tunawapenda sana, tunatambua uwepo wenu.
Wapo wageni wetu kutoka Matongo, wapo wageni wetu kutoka Bunamhawa, tunawaheshimu, karibuni sana.
Asante.
Asante sana, tunatambua uwepo wenu. MC wangu kakaangu John Bubinza, mimi nipende kusema sherehe hii ninaifungua rasmi. Karibuni sana, jisikieni amani na Mungu awabariki sana.
Makofi mengi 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 sana. Basi twende pole mwenyekiti. Basi bibi harusi wangu, kwa macho mazuri kabisa uliopewa na Mungu, lakini pia kwa mkono mzuri kabisa usiku wa leo. Hebu angalia mahali popote pale mkasi ulipo, alafu uchukue, nitakwambia jambo. Kwa macho mazuri kabisa angalia mkasi uko wapi. Binti ameshaucheki mkasi. Chukua mkasi taratibu kabisa. Basi bwana harusi wangu Mr. Guga, weka uzito kwenye mkono wa mke wako, alafu ule mkono basi inueni juu, ule mkasi inueni juu, iko vizuri. Ule utepe sasa mnakwenda kuukata mara moja tu chwa. La usipokatika, bwana Guga, subiri kwanza Guga. Ule utepe usipokatika mara moja ni ishara ya kwamba watu walisema kwamba hamuwezi kufunga ndoa. Twende tuone mara moja tu. Chapa twende. Moja, mbili, twende kata. Vigelegele kwao. Twende sasa, sogea. Sogea twende. Guga uko vizuri, unafanana kama Kanye West wa Marekani. Tembea. Twende Guga, sogea. Vigelegele kwa maharusi wetu usiku wa leo bana. Simameni wote, simameni wote. Simama wote. Sogea Guga kwangu. Wewe kuna kwenda, sema mwenyewe bana. Guga sogea hapo kwanza. Kule. Ishara sogea. Sana studio. Jamani tupate kwanza ombi. Simameni jamani tuombe Mungu atubariki usiku wa leo. Anayekaa basi ni ishara kwamba hana dini. Tunakwenda basi kupata sala usiku wa leo. Nitakwenda kuomba kwa imani yangu. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wako mkubwa usiku wa leo. Tunaomba kwanza uwabariki maharusi wetu Mr. and Mrs. Guga, lakini pia bariki vyakula vyote, bariki vyakula vyote, lakini pia bariki vinywaji vyote ulioruhusu tuvinywe sisi wana.